Have tried to move heaven and earth to save the life of my mom. For the past 4 years, 5 years, Mama osebet matuo. She has never even missed a single treatment. Ji mobet kaendi maluongo ni their family. The most you can do is just say ni Evelyn ne sandre, but you have no idea the extent of suffering she was going through. You have no idea. Koro an machung' kaendi ni, gi nyithindwa gi, we know what she was going through. Kiudwaro wacho neno, biuru wach neno, but kik iriamb. Wawinjre familia. Dong we are family, we are sitting as a family. Kik ubi riambo ka. An masebet kachung' gi mamawa to ok uwacho. Buwinjo ka ng'ato wacho anything kamano? Ok gidwa wacho nikech wigi kuot. Koro wich kuot no ubed godo abeda, onge shida. Adwa nyiso my family members niya, the fact that I'm standing here saying what I'm saying, I'm not holding anything against anyone, but you can do better. Kik gichung' ka giwuondwa niya, wan kodu, uonge kodwa. We have been by ourselves. You've not been there. Koro kik uwuondwa, we know what is going to happen after this. We wish you well. It is okay. We have accepted it from kitambo, so it is nothing new. Gima ok adwa ng'ato kik bi ka timo neno ma miriambo. Aya.
Kiambu ama sijui ni wapi huko, wameleta mama, wamemfikisha. Mi siwezi sema ati sina nguvu, ati nianze kulia, aje tu. Baadaye amemaliza yake, mi ndio nimebaki. Sasa mimi ndio first born wa kukaa. Sasa ndio namreplace yeye. Mwambia kukaa sikasirike. Mimi niko. Sasa ndio Susi nimebaki. Hakuna kukasirika hapo. Hata naambia bro, acha kulia. Yeye ashamaliza yake. Nitie nguvu, be strong. Nipe nguvu. Mimi nililia jana ikaisha. Kutoke. Sawa bro. Mimi ananifuata. Alafu huyu ni last born wetu. Mimi ndio first born. Tulimpenda mama. I wish I could have told him how I love her. But it's so unfortunate. Sikumwambia, lakini ni kama Mungu alipanga asikie kama amekufa ni sawa. Mama, kama uko hapo tunakupenda, lakini uende salama, usiturudie sisi. Mambo yako yameisha hapa. Sisi tumebaki na kukaa na shosho, huyo ndio dad ndio mama. So hatujalelewa na yeye, hatujalelewa na dad. Tumelelewa na shosho na guka, tumelelewa na guka Malava, tumelelewa na shosho Agnes. Tumelelewa na watu wengi, kuna Madam Salome, kuna Madam Mary, kuna Madam Grace. Hao wote tunasoma. Kuna nini ya kuya? Acha aende. Acha aende. Pia pastor tuko na yeye hapa. Huyu pastor huwa anatu-encourage, huwa anatuombea, anatupea matumaini, anatuambia kwamba hata kama ameenda, yeye amemaliza yake. Sisi wenye tumebaki, baki na tumaini kwamba hata Ankoni alikuwa anani-encourage jana akiniambia tuwe na tumaini kwamba tuta.
Finally mtu ameongea. Finally tumekuwa tukisubiri mtu aongee. Finally mtu ameongea. Now listen here guys. Hii story yo relatives hamwezi ongea, mnapatana wakati wa mazishi pekee. Eri hata sasa usi attend hiyo mazishi. Eti sasa mtu amekufa ndio mnaonyesha venye mnaweza saidia. Eri ikae. Now listen here guys. There is a lady wakati wa mazishi amepewa mic aongee bana. Ya akaamua kama mbaya mbaya, of course hata mnisaidiangi. Umeelewa? Tutaongea hapa hii kisha mnisaidie. Na amekamauta akisema the family, ma uncle na ma auntie wake hawaongei na the family buda wake na mamu wake. Why? Juu wako juu kualiko. The uncle ako na opportunity ya kuwapea kazi but they don't ask. Wanawachukia tu bure mpaka wameweka hii kitu mpaka mashosho wanachukia damu yao for nothing. So yeye amekamauta akisema sisi hakuna haja tuchochane hapa, oh family tunapendana, relative, oh tumekuja kugather hii mazishi hapa. Hatupendani. Kiukweli ni hatupendani, hata kuna watu wanasikia vizuri huyu ameenda. And that is the thing in happen kwa hii society right now. Finally somebody has spoken. Really?
Mazee, this is a fearless Gen Z ameamua kuconfront relatives wake.
Tried to move heaven and earth to save the life of for the past 4 years, 5 years, Mama she has never even missed a single treatment.
They neglected their kin. And then wakati imefika wakati wa mazishi ndo wanakuja kujifanya they are caring.
Ji mobet kaendi maluongo ni their family. The most you can do is just say ni Evelyn ne sandre, but you have no idea the extent of suffering she was going through.
Tunasema namna hii. Siku hizi tumechoka. Eh? Wewe mzee tupatupa. Wewe kaa huko. Venye hauku unasaidia, usisaidie.
No idea.
Hata ikifika hiyo wakati wa matanga, usikuje.
Na hiyo ndo msimamo yetu kama maGen Z, ha?
We know what she was Kiudwa wacho biuru wach lakini wawinjre familia.
Hiyo ndo msimamo. Venye tu ulikuwa unakaa umejitenga huko, waendelea na kujitenga, si siku yako tu itafika.
When we are speaking, we are speaking as a family. Kik ubi riambo ka.
Huyu lazima asafiri, lazima tumulaze with or without you.
An masebet kachung' gi mamawa ok uwacho. Uwinjo kaka anything kamano.
Lakini wewe ukiendelea na kutenga tu your kings, running and leading posh life and your relatives wako pale tu, huwezi kuwasaidia, tunasema ni sawa, lakini hiyo siku ikifika tusikuone, tusikuone.
Kibro wacho nikech wich kuot. Koro wich kuot no ubed go abeda onge shida. Adwa nyiso my family members Japamoja but you can do Kik gikiwa wan kodu uonge kodwa.
Hiyo ndo msimamo ya Gen Z. This Gen Z is very proud one, na ameamua kusema imtoke na kuko namna hiyo.
We have been by ourselves. We've not been there. Koro kik uwachwa, we know what is going to happen.
Mbaya mbaya. Now guys, listen to this breaking news. Relatives, your uncle, your nini, hawa watu usiwa trust. Kama mbaya ukipata ni mbaya. Now kuna dem pale side za Nyanza, mazishi ya mama yake imefanyika. Amekuwa akistruggle kuenda OC now, but relative, when I mean relative ni ma uncle wa huyo dem, but ni ma sisters na ma brothers wa aliaga. Hawajai kuja kumuona. Then kwa mazishi wako hapo wanasema how they have been with the relative the family. Dem amepewa mic. Do you know what amesema? Amesema hakuna kitu. Mwache kudanganyana hapa. She got nothing to lose. Mama yake asha dead. So hata akichoma asichome hivyo. But ameamua kuambia mimi, nyinyi relative hakuna kitu. Mnamuona hapa bure. Mnamuona hapa bure. Really?
Kuzo, ulisema tuonaniange kwa mazishi, Kitu yenye mother ama mzae, uncle na auntie waliulizana, si hata tu kukua, lakini ile beef ilikuja ikageuka yetu. But ni life, Alafu auntie, ni nini mom na dad walikufanya mkiwa na uncle? Why do you hate us so much? Mbona unataka kuona nikifel auntie? Uncle, tulikukosea wapi? Juu hata CV tuitishagi, ndio uko na opportunity ya kutupatia kazi, ama unaogopa tusikupite tusisaidie kina mom na dad? Yaani family siku hizi ni jina tu. Siku hizi hata the people we meet along the way, they are the new family. Lakini we uncle, hata sijui the last time nilipiga simu yako, hata unakuwaga na namba yangu uncle? Auntie, uliambiaga mtoto wako asiniongeleshage. But ni life. Hiyo ndio the new family siku hizi. Yaani siku hizi stranger ananisaidia kuliko wewe damu yangu. Yaani aim yako ni kuona sisi watoto wa sister yako na brother yako tukifail. Siku hizi hakuna kukanyagana mwingine aone mbele asaidiane. Tulikoseaga wapi? What if tuache kupatanaga December kuonyeshana ni nani ana make it in life kuliko mwingine? What if we go back to being the people that we are? Alafu shosho na guka. Mbona mna treat mom na dad vibaya? Ama ni juu hawana ile gari yenye uncle alikuja nayo December? Ama ni juu watoto wa auntie na uncle walishuka ndege na sisi bado tuko tu hii mtaa? Eh? Shosh tunakujaga kukuchotea hadi maji. Lakini shosh, watoto wa auntie wa majuu akikuja, shosh tutambuagi tena. Damu ilishachaga kukua mzito. Siku hizi mfuko ndio inaongea. Lakini si ni akina nani? Si tunategemeaga tu God. Juu hata tangu niambie uncle nilimaliza shule, nishapata hadi familia. Bado nangojaga uncle arespond, anipatilishie kazi. Miaka ya kuandikwa ishapita. Niko karibu kuacha kukua youth. Niko karibu kupita miaka ya kuitwa.